Kwaga mtu yoyote.
Hayo kupiga simu polisi.
Unakuwa
Na yule sharifa naye yuacha.
namuona kama hiyo pale kuna
من داخل علوي.
Inshallah saadkhul.
Fanya nini? Fanya nini?
ni mambo ya mabati. Alafu kulikuwa na watu wawili mawahabi wakawa kama wanauvamia huu msikiti. Sasa wakajifanya wao kama ni
Ndio wenye simamizi.
Ndio wenyewe yani.
wasimamizi. Basi msikiti ukawashinda na wakauacha kabisa.
Oh, kwa hivyo wenyewe walikuwa hawataki wahabi kabisa pia. Sawa sawa.
Wenyewe walikuwa hawataki wahabi. Unaona?
Ah, sawa sawa.
Nenda hapa Magoma. Ndio Magoma.
No, njia Maledi.
Mtu kwenda mbele.
Jamani.
Wewe kujua kufati?
Ya.
Saidi
Maji sasa.
ataka chai, ataka nini, na babangu umetoka umekwenda makazini, haenda nyumbani kule Kigota mlango.
Naam.
Fish hapo.
Basi afunguliwe mlango, alafu mamangu aondoka kwa sababu maharimu.
Salama bwana. Hali yako bwana?
Salama, karibuni sana.
Asante bwana.
Mbona maji haingii sasa hivi?
Tenki ni bovu,
Ha?
tenki ni bovu.
Ala maji ya mwita.
Ustadh waitwa na mzee kule. Muhammad mwambie ustadh aitwa na mzee.
Ndio hapo wewe.
Haya.
Ororo.
Ororo eh.
Utakupitia Ororo ni huku sasa.
Basi kumbe Ororo ni huko eh. Ambia ustadhi wangu. Mambo shwari kabisa bwana.
Alhamdulillah.
Ustadhi unani maji? Unani maji? Ama bado?
Hapa hakuna hata anayemjua hapa.
Ndio ya tujua ndio.
Ah.
Okay, haya mzee mwenyewe atakuelezea basi.
Sawa.
Inshallah. Lakini rangi yake imefifia, nataka kupiga tena rangi.
Yaani muda mwingi.
Nataka kupiga tena rangi. Eh, boss.
Kweli bwana. Miaka miwili unajua.
Manyae.
Sisi wanatufikia huyu kwa hajaja. Kwa hiyo mengi hayajui.
Haya, wewe mwenyeji tupe ripoti bwana.
Ripoti
Baba Said
Umar Mihdhar.
nani aitwaje? Said Umar Muhdhar.
Muhidar.
Muhdhar.
Ndio fahamu sana.
Sasa kama mimi siingilii, manake mimi hapa kuja hapa niliona ule msikiti wa udongo,
Ndio.
nikamwambia mwalimu yule, akaniambia wafadhili wengi wamekuja wametoa ahadi hawakufanya kitu.
Kabisa kabisa, muda mwingi sana.
Mimi sikumjibu kitu, nikaondoka. Lakini nilipokwenda kuzungumza na ndugu zangu wakaniambia tuujenge. Ndio siku hiyo mara mawe tuyaingia, vifaa vaingia, alhamdulillah, msikiti kwa hivi tukavita moto, tukafanya sherehe siku ya kufungua, sijui kama ulikuwepo, ulikuwa nje pale.
Nilikuwepo.
Sasa ikawa mimi basi kuulizia tu, lakini najua mwalimu yuko chini ya Ustadh Muhdhar.
Kweli.
Lakini mara kuzungumza na mwalimu kaniambia mimi niko nyumbani, kama vile nilivyokuelezea mwanzo, ameshindwa kwa hali yake ya afya, wala yeye harudi tena hapa.
Ndio.
Sasa mimi ndio nikamwambia mpigie simu Muhdhar ili maana yake asione tumempiku.
Sheikh Muhidar.
Akanambia nimempigia simu hashiki, nimempelekea message hajibu. Sasa ndio mimi nikamwambia yule mwalimu wangu wa Tuliani, nikamwambia nitafutie, aitwa Mwalimu Salim yule, nikamwambia nitafutie mtu aje shikilie hapa.
Ndio.
Sasa ndio akamleta huyo. Sasa alipokuja mwalimu yule akanambia msikiti umezoroteka sana, hata manyasi yamejazana. Nikampigia simu chairman. Yeye chairman, mimi nilikuwa sina namba ya chairman, lakini yeye yule mwalimu alimpa namba yangu.
Ndio.
Chairman kanipigia simu na mimi nikampigia, nikamuuliza chairman, hata kama mwalimu hayuko, Waislamu hakuna hapo kijijini? Akaniambia Waislamu wako, lakini mimi binafsi babangu ni mgonjwa, nilikuwa nashughulika na babangu. Kwa ajili hiyo ndio nikamwambia hata kama wewe washughulika, Waislamu ni wengi, mji mzima una Waislamu, kwa nini ukawapa msikiti mpaka ukawa hali hiyo? Akaniambia inshallah hayatokutokea tena mambo kama haya. Basi ndio ikawa mimi na hamu ya kuja nipaone niyajue haya yaliyopo, lakini kwa bahati nzuri leo umekuja na vizuri, wewe uko na habari, umekaa umeningoja, tumepata kujuana. Sasa kwa upande wangu mwalimu, Kama vile wazee wa hapa walikushikilia, na pia tutaraji serikali tarehe 15 itafungua mambo ya swala. Kwa hivyo inshallah tutaanza kuswalisha, japo pengine madarasa itakuwa bado, lakini kuna watoto hapa. Kuna mtoto mmoja kidogo ulimuulizia akiitwa Alisha. Yule mtoto mashallah alikuwa yuwaja vizuri sana. Kwa ajili hiyo ningependa ushughulike naye sana ili umpandishe kama vile alivyokuwa na bidii, sababu tumekuja hapa tukamkuta mashallah asoma ama Alijumaa, mtoto alikuwa yuenda vizuri sana.
Ali Jumaa.
Kwa hiyo inshallah basi mambo kama hayo yaendelee, na kama unavyofahamu hii si dini ya mtu mmoja, ni dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyinyi ni waumini wa Kiislamu. Kwa hivyo hili jengo lenu mtaka mulisimamie, na wewe ustadhi, Mwenyezi Mungu amekupa ilmu hiyo, ufuate hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliposema baligh anni walau aya, yaani uweze kile ulionacho uwape wenzako, sababu kama ukiangalia hivi sasa tuseme ni Kenya nzima haiswali Ijumaa kulingana na haya mambo ya corona, lakini ilikuwa kabla ya hapo Jumaa hapa pia ilikuwa limeathirika, haliswaliki kwa sababu hakuna mwalimu. Hata mimi nimefanya bidii kutoka mwalimu kama huyo alivyosema kumleta hapa ili aswalishe, lakini naye pia akashindwa, sababu hapa ni mbali, kama hawezi kuja kuswalisha. Kwa ajili hiyo Mungu amekuleta wewe, inshallah hiki kijiji kifanzie bidii, jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala litukuke, na Waislamu mulonao hapa mshikamane. Nakumbuka Ramadhani iliyopita ile tulilisha vizuri hapa mwezi mzima, nakumbuka mwezi mzima tumelisha hapa, na mashallah waumini wake kwa waume.
Inshallah.
Na siku tukafuturisha Ramadhani ile
Na siku moja jamaa akaleta pilau hapa,
tulipika kilo 75
okay, zilipikwa kilo 50, kapiga simu hazitoshi, tukaongeza kilo 25.
Mimi nipo.
Yeye kumbe hayajua yote. Sasa ndio pahali kama hapa pahali kwa watu Uislamu uzoroteke, masulia sisi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati.
Mas'ul an ra'iyati.
Leo nyinyi lazima tu Uislamu hapa ukue na ushike nguvu kama vile ulivyokuwa.
na zaidi.
Nimekuja kuwakuta kina mama hapa wana moyo kweli. Leo sasa pamezoroteka namna hii, ni jambo la kusikitisha, lakini Mwenyezi Mungu amekuleta wewe, inshallah kwa juhudi zako utapafufua hapa, kwa sababu baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam dini ya Kiislamu ilisambaratika, watu chungu nzima wakajidai ni mitume, kina Musailima Kadhabu, kina wengine nani nani wakajidai ni mitume, lakini Sayyidina Abubakar radhiallahu ta'ala anhu akasimama.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Leo lao kwamba kina Sayyidina Abubakar, lao kwamba kina Sayyidina Abubakar hawakujitolea kusimamia, ingekuwa dini imesambaratika.
Sambaratika
Lakini baada ya usimamizi wao na bidii yao, alhamdulillah, mambo yakaenda vizuri na dini ikatangaa na mpaka leo imetufikia kwetu sisi, alhamdulillah. Na sasa ni wewe hapa pahali pasizoroteke na juhudi hii, usitarajie mambo ya mishahara. Mishahara ile ni kusaidia maisha, lakini kitu muhimu ni ile fadhila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ni kweli.
Sayyidina Ali asema lau kwamba wewe waweza kumfundisha mtu mmoja akanifundisha harufu moja, anitie kamba ndiye akaniuze, amekubali awe mtumwa wake. Leo wewe utafundisha wangapi na wangapi watanufaika? Na kama hadithi ilivyosema, idha mata ibnu adam inqata amalu illa min thalatha, sadaqati jariya au ilmu yuntafau bihi au waladun salih. Hao na unawafundisha wote wakisoma, wewe una ajira kwa Mwenyezi Mungu inshallah, na sisi tutasimama na wewe ili mahitaji yako tuweze kuyasimamia kwa kadri yetu, ili hapa pahali pasizoroteke. Na sisi tuna siku nyingi tulikuwa hatujaja hapa, lakini niliposikia habari nikasema mara hii lazima, baada ya pia tulikuwa tumefungiwa watu Mombasa hawafai kutoka, tulipofunguliwa akasema wacha tukayaone inshallah. Wabillahi tawfiq inshallah.
Arehesha imani kwa Mwenyezi Mungu madali imenuia kupanga kuja kututembelea na kuja kumjua mwalimu ambaye nyinyi mlikuwa hamjui. Hilo peke yake ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na naombea pia mkitoka hapa mrudi majumbani salama salimini. Mimi imani yangu kubwa leo nimeona mambo mazuri, yani kama faraja kwangu na nyinyi kututembelea tena na kuja kumjua huyu mwalimu. Huyu mwalimu tuko naye sisi hapa, na sisi kama unavyojua sasa hivi hakuna mtu ambaye yuko town yuhangaika kutafuta ajira ama kupata riziki, watu wote wako vijijini, na mwalimu tumemchukua kwa sababu twampenda sana, lakini uwezo wetu ni mdogo sana.
Mimi nitamsaidia hivi sasa shilingi 2000 ndio mwalimu apate riziki aweze kujisimamia.
Sasa sisi tutashukuru sana
Tafadhali ustadhi. Hii ya kwanza. Wajua ustadhi, kuna kitu kimoja binadamu tumbo halijui, likifika wakati ya kutaka lataka tu, kwa ajili wataawanu ala albirri
wakati wake.
Wattaqwa
wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan.
wal udwan.
Ndio sasa kile kidogo tulionacho na sisi tutakusaidia ili at least nawe uweze kuishi, sababu nawe binadamu una mahitaji.
Maisha
Hii kanzu kesho kutwa itachafuka, yataka sabuni, au sio bwana?
ni sawa kabisa.
Tusalini jamani.
Ilishindikana.
Jambo gani lilopanuka liloshinda?
Dhamini ana dhamini.
Mdhamini yule kutoka Ulaya, kutoka Amerika yule, pesa kama mvua. Mimi wamenisimamisha wao.
Salamu alaykum jamani.
Afadhali wewe ukajaribu.
Huyu Mariamu Matu yule ameniambia ndugu yangu Tahir atafanya hii kazi, na majambi yako wapi yale bado hamjatandika yale bado.
Salam.
Nyinyi tulia, kuna jambo mnaambia fundi lete fundi tayari kila kitu hiki.